Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo ikiwa ni Jumatatu, tunaenda kufanya maombi kwa ajili ya kuifungua wiki yetu na kujiweka wakfu kwa Bwana. Na tunafanya hivyo kwa sababu ya maandiko yanavyosema katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 na ule mstari wa 19. Biblia inasema, nami nitakupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo kuna ufunguo katika ulimwengu wa roho ambao Mungu ameshauachilia kwetu. Tunatakiwa tufunge tunalotaka lifungwe mbinguni, tunalifunga hapa duniani, na tunalotaka lifunguliwe hapa duniani na lifunguliwe mbinguni, basi tunalifungulia hapa duniani kwa maombi. Kwa hiyo hii wiki tunatamani Mungu afanye baadhi ya vitu. Tunatamani Mungu afungue, afanye jambo jipya katika afya zetu, katika ulinzi wetu, katika amani yetu, katika ndoa zetu na mahusiano na uchumba wetu, kwa watoto wetu, amani ya watoto wetu, furaha ya watoto wetu, kwenye biashara zetu na kazi zetu za mikono tunazozifanya ama kazi za kuajiriwa tunazozifanya. Tunataka kibali kutoka kwa Bwana, milango iwe wazi katika ulimwengu wa roho, tutembee kwenye baraka, tutembee kwenye kutetewa. Zipo hila za adui ambazo huwa zinanyanyuka kinyume nasi. Shetani hawezi kulala, ataendelea kupigana nasi, lakini tunavyompinga, maandiko yanasema mpingeni naye atakaa mbali. Kwa hiyo tunavyompinga shetani naye anazidi kukaa mbali. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo huwa tunavifanya kwa ajili ya kuitengeneza wiki yetu iwe nzuri, wiki yetu iwe na matunda, na wiki yetu iwe na ushindi katika ulimwengu wa roho. Lakini mwishoni huwa tunaishia kutoa sadaka zetu. Kwa nini tunatoa sadaka zetu? Tunaamuru yote tuliyoyaomba ambayo tunatamani wiki hii yatokee, na yale ambayo wewe mwenyewe umeyaweka kwamba unatamani wiki hii yatokee, ile orodha ya mambo ambayo ungetamani wiki hii Mungu atende yafanyike kuwa agano. Tunasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 50 na ule mstari wa 5, anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa hiyo tunaweka dhabihu ambayo inatengeneza agano. Tunaweka wakfu kwa Bwana, tunajiweka wakfu na ile sadaka inayopiga kelele, ile sadaka inayonena mema, inanena mema juu yetu kwa wiki nzima. Kwa hakuna hila za uharibifu zinazoweza kupiga kelele zaidi ya ile kelele ya sadaka inayopiga kelele katika kiti cha enzi, kuachilia amani, furaha, ushindi na yote ambayo tumeyaomba kwa wiki hii. Kwa tunapoenda kuomba, tunaomba katika ufahamu wa maandiko, tukijua kabisa ya kwamba wiki hii inakuwa ni wiki ya baraka. Hakutakuwa na uharibifu, hakutakuwa na taarifa mbaya, hakutakuwa na vifo, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na mateso ya awaye yoyote, hakutakuwa na hila za uharibifu ziwazo zote. Wiki nzima inakuwa ni ya ushindi, kwa sababu tutakayetabilia katika wiki ndio atakayoenda kutokea. Tutakayoyaongea katika wiki, mbingu zitaenda kudai, na zaidi ya yote mbingu zinaenda kushikilia, na hatimaye tunakuwa tunaishi maisha yenye ushindi. Tutaka twende tukaombe kwa ajili ya kuifungua wiki yetu sasa na kuiweka wakfu mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu wetu uliye hai, tunalitukuza na kuliinua jina lako juu sana Mfalme. Tunasema asante kwa ajili ya neema ya ajabu uliyotupa hata kuwa katika uwepo wako e Mfalme na kuzijua siri za ufalme. Baba, nakushukuru kwa kutuwezesha kuishi maisha ya ushindi kwa kujua we Mungu zaidi, maana hayo mema ndipo atakapotujilia. Sasa na maandiko yako, mjueni sana Mungu ili hayo mema yakujilieni. Baba, nakushukuru kwa sababu umetupa neema kukujua wewe ili hayo mema yatujilie. Na umesema yote atakayeliitia jina langu hata tahayarika, hata aibishwa. Umesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitieni nira, jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nitawapa raha nafsini mwenu. Hii ni wiki ya raha nafsini mwetu Kwa jina la Yesu Kristo. Ni wiki ya raha ndani yetu, ni wiki ya amani ndani yetu. Yamkini vipo vitu vinavyotukosesha amani, kwa jina la Yesu Kristo ninaving'oa hivyo vitu vyote vinavyotukosesha amani ndani ya wiki hii. Itakuwa ni wiki ya kushuhudia raha nafsini mwetu kwa jina la Yesu Kristo. Vyovyote vinavyoleta msongo wa mawazo ninaving'oa kwa jina la Yesu. Baba, asante, maana afya zetu zinaenda kuimarika, hakutakuwa na magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hakutakuwa na magonjwa katika Israel kwa jina la Yesu Kristo. Yote yalikwisha pale Kalvari, na kwa kupigwa kwako tumepata kupona. Ninatangaza uzima kwa wewe unayeumwa kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa Kristo umepata kupona. Natangaza afya yako, natangaza ushindi wako kwa jina la Yesu. Vita hiyo ya magonjwa si vita yako, bali ni vita ya Bwana. Kuanzia leo ninatangaza katika ulimwengu wa roho uponyaji wako, uzima wako, maana vita si yako, bali vita ni ya Bwana. Maandiko yamesema tutakaa kimya na Bwana atatupigania. Kwa jina la Yesu, ukapiganiwe kwenye afya yako, ukapiganiwe kwenye uchumi wako, ukapiganiwe kwenye ndoa yako, ukapiganiwe kwenye mustakabali wa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa rehema na neema. Maandiko yamesema nimeacha milango iliyo wazi mbele yenu, wala hapana awezaye kuifunga. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza milango iliyo wazi wiki hii kwa jina la Yesu. Ninatangaza anga lililo wazi kwa wiki hii kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Milango iko wazi, milango kuleta baraka. Wafalme wataongozana, watu walioitwa kwa jina lako wataongozana kuleta baraka kwenye milango iliyo wazi ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ninakutabilia milango iliyo wazi, ninakuambia leo kwa jina la Yesu, wiki hii ni wiki ya milango iliyo wazi. Utakuwa na milango iliyo wazi ambayo hata hujawahi kuifikiria, itakuwa wazi kwako kwa jina la Yesu. Pokea milango iliyo wazi wiki hii. Pokea milango iliyo wazi wiki hii. Pokea kufanikiwa kwako wiki hii. Pokea uchumi wako kuinuliwa wiki hii kwa jina la Yesu Kristo. Ulichokisubiria kwa muda mrefu kinaenda kutokea wiki hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Maandiko yanasema amani yangu nawapa, amani yangu chukueni, amani nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Kwa jina la Yesu Kristo ninaitangaza amani yako wiki ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Hii wiki ni amani kwako kwa jina la Yesu. Hii wiki ni ya furaha kwako kwa jina la Yesu. Hii wiki ni ya kicheko kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante maana umesema tubuni mrejee ili mpate kurejea, zije nyakati za burudiko kwa kuwake kwako Bwana. Baba, katika jina la Yesu, lipo ni wiki ya burudiko kwetu kwa jina la Yesu. Ni wiki ya furaha kwetu kwa jina la Yesu. Ni wiki ya burudiko, hakutakuwa na uharibifu utakaoingilia kuliondoa burudiko ambalo Mungu umeliachilia ndani yetu wiki hii kwa jina la Yesu. Tunaiweka wakfu wiki hii kwako Bwana, ikawe ni wiki ya tofauti kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe dada ambaye hujaolewa, wiki hii ikawe ni mwanga wa kuolewa kwako. Wiki hii kukawe na mipango ya kuolewa kwako. Kaka ambaye hujaoa, wiki hii ikawe ni mwanga, ikawe ni mwanzo wa kuoa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza mahusiano yenu maturity yake. Ninatangaza mahusiano yenu kufikia hatima yake ya kuingia katika ndoa takatifu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye hujapata mchumba, wiki hii ukapate mchumba kwa jina la Yesu. Milango ikawe wazi, Bwana akakuletee mwenza wako kutoka pande zote za dunia kwa jina la Yesu. Malango yakawe wazi kwako, milango ikawe wazi kwako, ukainuliwe sana, ukatiwe nuru sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Naitangaza nuru katika maisha yako, naitangaza nuru kwa jina la Yesu Kristo. Baba, umesema Bwana, usipoulinda mji, wakeshao wakesha bure. Baba, katika jina la Yesu ninaita ulinzi katika wiki hii. E Bwana, peke yetu hatuwezi kuilinda wiki hii, peke yetu hatuwezi kulinda yote ndani ya wiki hii, lakini wewe Bwana unaulinda mji wetu, wewe Bwana unazilinda nyumba zetu, wewe Bwana Unalinda afya zetu, wewe Bwana unalinda ndoa zetu, wewe Bwana unalinda watoto wetu. Bwana, usipoulinda mji, sisi tutakaokesha tunakesha bure. Tunaliitia jina lako, tunaita ulinzi wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, ulinzi wako Mungu liye hai. Baba, nasema asante, maana ulinzi unaenda kudhihirika, ulinzi unaenda kuthibitika kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Ninaona shetani akianguka kama umeme ndani ya maisha yako. Shetani anaporomoka, mapepo yake yanaporomoka, magonjwa yanaporomoka, amani inaingia, kicheko kinaingia, huzuni inaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya maandiko yamesema, nalikuwa mtoto mdogo na sasa ni mtu mzima, sijawahi ona mwenye haki ameanguka wala kuharibika wala kuteketea wala watoto wake kuhangaika na kutangatanga mitaani. Sijawahi ona mwenye haki, mwenye haki. Mungu liye hai, naomba kwa ajili ya watoto, ninaomba kwa ajili ya watoto, maana umesema watoto wetu hawatalanda mitaani, maana amesema nalikuwa mtoto mdogo na sasa ni mtu mzima, sijaona mwenye haki aliyeachwa, sijaona mwenye haki aliyesahauliwa, wala watoto wake kulandaranda mitaani. Kwa jina la Yesu ninaitamkia haki ya watoto wetu. Watoto wetu hawataranda mitaani, watoto wetu hawataonewa mashuleni, watoto wetu hawataonewa na nguvu za giza, watoto wetu watazungushiwa moto. Ninawazungushia moto sasa kwa jina la Yesu. Wewe ni mtoto, watoto wako wenye haki ninawazungushia moto kwa jina la Yesu. Ninawazungushia ulinzi. Yamkini watoto wako wako boarding, ninazungusha moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na taarifa mbaya iwayo yoyote juu ya watoto wako wiki hii nzima. Ni ulinzi kwa jina la Yesu, ni afya, ni amani kwa jina la Yesu, ni afya kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Asante, maana watoto wetu wanaenda kutembea maisha ya ushindi. Hakutakuwa na uharibifu kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na uharibifu ndani ya maisha ya watoto wetu. Hakutakuwa na uharibifu utakaopandwa kwa jina la Yesu. Tunawatenga watoto wetu na marafiki wabaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Sisi tupo makazini, sisi tupo nyumbani, lakini watoto wetu wako mashuleni. Bwana, hatuwezi kuwalinda kwa akili zetu, lakini we Mungu unaweza. Kwa jina la Yesu tunawakabidhi watoto wetu mikononi mwako, Bwana, hata tutakapoenda kutoa sadaka zetu za kujiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii, ikapige kelele kwa ajili ya watoto wetu walio mbali na sisi, watoto wetu wanaoenda mashuleni, watoto wetu wanaokaa mbali na sisi ambao hatuwezi kuwanyoshea mkono na kuwaelekeza, bali moto wako na ulinzi wako na nguvu yako itaenda kuongoza na kuwanyoshea mkono na kuwapeleka katika hatima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa ajili ya kibali. Ninaona yupo mfanyakazi mahali hapa anayenisikiliza, ambaye anaenda kazini mahali alipoajiliwa, ninaita kibali kwake. Yamkini yupo mfanyakazi hapa anafanya biashara ambaye anaondoka anaenda kwenye biashara zake, ninaita kibali kwake kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kibali katika wiki hii, ukatembee kwenye kibali. Bwana akikupa kibali, hakuna wa kushindana na wewe. Bwana akikupa kibali, unatembea na kuingia mahali ambapo wengine hawawezi kuingia. Kwa jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya yule mtu ambaye anatafuta kazi na yamkini wiki hii anaitwa kwa interview. Mungu liye hai, ninaita neema, ninaita kibali kwa jina la Yesu, akapate kibali kwa jina la Yesu katika ile interview unaenda kuifanya. Ninauliza kibali kwa jina la Yesu. Utatembea kwa ushindi, utatembea kwa amani. Mbele yako milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti ya kondeni itapiga kelele, itapiga makofi. Jambo hilo litakuwa la kumpa Mungu jina, maana utatoka kwa amani katika interview yako, na mbele yako milima na vilima vitapiga makofi, kwa sababu kuna ushindi katika kazi yako, kuna ushindi katika biashara yako, kuna ushindi katika kazi ya mikono yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu unaoenda kuwainua wiki hii. Sawa sawa na maandiko yako, utainua watu kwa ajili yetu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu. Kwa jina la Yesu utatufanya kuwa juu tu, hatutakuwa chini. Utatufanya kuwa vichwa na si mikia, Kwa kila jambo tunaenda kulifanya ndani ya wiki hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hii ni wiki ya ajabu ambayo haijawahi kutokea. Ni wiki ya ajabu ambayo inaenda kufungua milango. Ni wiki ya ajabu inaenda kuwainua watu ambao hukuwahi kuwajua. Bwana anaenda kukuinulia watu. Bwana anaenda kuinulia kabila za watu. Bwana anaenda kuinulia ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, nalibariki jina lako. Naiweka wakfu wiki hii, e Bwana. Mipango yote ya adui aliyoitegesha kwa kila mmoja anayenisikia, aliyoitegesha kwako, ninaiharibu kwa jina la Yesu. Vile vifo vya ghafla ambavyo shetani aliviandaa kwa ajili yako, ninavifuta, havitatokea, ninavifuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Yale magonjwa ya ghafla ambayo adui aliandaa mbele yako, ninayafuta kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Leo mwisho kwa jina la Yesu, na wiki hii ni ya ushindi kwako. Hakutakuwa na taarifa mbaya utakayoisikia kwako, wala kwa ndugu yako, wala kwa familia yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hakutakuwa na taarifa mbaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru, asante, maana unaenda kukibarikia chakula ndani ya maisha haya, unaenda kukibarikia kinywaji chochote utakachokula, utakachokunywa kimebarikiwa wiki hii. Hakutakuwa na uharibifu katika jina la Yesu. Unaenda kutembea kwenye ushindi usio wa kawaida. Bwana anakutenga na hatari zote wiki hii. Bwana anakutenga na hila zote wiki hii. Ukatembea kwenye ushindi usio wa kawaida katika jina la Yesu. Kuna hali inayokutesa kwa muda mrefu ndani ya maisha yako iliyokushikilia inakuondoka leo na kukuvuka leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante. Ninauliza nguvu mpya wiki ya leo. Ninauliza nguvu mpya kwa jina la Yesu. Ninauliza nguvu mpya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni vyako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Namba zetu ambazo utatuma sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana wiki hii ni namba zile zile, 0625 95 30 30 ama 0686 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Hizo ndio namba zetu za sadaka, lakini ni namba zetu za kuwasiliana na mimi. Mungu akubariki. Naiombea wiki hii yote, haitakuwa wiki ya kawaida kwako. Ukatembea kwenye ushindi wa Kristo Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Amen.